Anatuma malaika wake kuhudumia kusanyiko lililo na utambulisho, ambalo halina identity, hahusiki hapo. Anawajua walio wake na wake wanamjua. Hatuwezi leo tukasema badala ya kuibadilisha dunia ikawe na maadili, baada ya kuibadilisha ulimwengu ukawe na maadili, ujue kuvaa, ujue kunyoa, ujue kutofautisha kati ya matakatifu na yasiyo matakatifu. Leo kanisa ndo limevamia, yani dunia imevamia kanisa. Wanakuja watu wahuni, wanabaki na uhuni wao kanisani. Wanakuja wasela, wanabaki na usela wao kanisani. Ni nani atakaye, nani alitakiwa mwambie kijana yule? We are the source. Viongozi wa kanisa, vyanzo vya kuharibika maadili ndani ya kanisa. Wachungaji tuna nafasi kubwa na ndiyo dhamana Mungu aliyotupa kuwafundisha watu kutembea sawasawa na maadili, kutembea sawasawa. Leo ndo vimini kanisani, viduku kanisani. Ukipita mtaani ndo kuna vimini, kuna viduku. Which is which? Nani ni wa nani? Manake tuna dunia iko ndani ya kanisa, tunaishi na shetani ndani ya kanisa. Kama watu wako kanisani na bado kanisa halijawabadilisha, huyo Kristo waliyemkimbilia hajaweza kugusa maisha yao, akabadilisha maisha yao. Sasa tunawaambiaje walio nje? Kabla ya yote,